Kuna mambo mengine mawili matatu nataka niongelee kuhusu hii Kenya. Nimeona wengine wakinyanyaswa. Kalonzo ameongea maneno yake. Hatukatai Kalonzo, uko huru kuwania, lakini utaweza? Hilo ndilo swali kuu. Utaweza? Sababu kama huwezi msupport Raila, inadhihirisha wazi wewe pia hutaki support zake. Na mimi kama Solomon naweza kukuadvise kuwa usijaribu, usijaribu, bado uko mchache na uko na wachache, lazima utahitaji tu support za wengine, na ukiwa support wewe pia utasapotiwa. Na kuadvise hivi, kuwa mtulivu na utavuna, na kama unataka kuwa na haraka hautawezana nalo. Na story na Maina Njenga kunyanyaswa, tunakataa, tunakataa. It can't be so. We are Kenyans and we have all the freedoms to do whatever we want provided si kwenda kinyume na sheria ya nchi. We know the forces behind kunyanyaswa kwa Maina Njenga. And the forces, it will reach a time when you'll need Maina Njenga and he won't be available for you. We will use him the right way, the very way he's also using the opportunities he has. Maina Njenga is only fighting for the rights of the wananchi. Hakuna kitu anataka, hajaiambia mtu anataka chochote, lakini nyinyi mmeanza kumnyanyasa. Hiyo hatuwezi kubali na tutakataa na tushakataa. Siwezi sema tutakataa, tushakataa. And the actions behind that will speak loudly. Number 3, jana usiku niliona kitendo cha unyama yenye siwezi kubali. Jana usiku chenye ilitendeka in Kayole Soweto, karibu na ghorofa 7, makarau wakinyanyasa wananchi, mtu kupigwa unyama. Police brutal should be brought to an end. We are in a free country. We know our rights. We have all the freedoms to do what's right. Kama mtu ni mhalifu umemshika, mbona umpige? Hatutaki mtu yeyote apigwe. Kama ni mhalifu, mshike, mpeleke kituo, ikifika siku ya koti mpeleke. Mzee alipigwa karibu avunjike mguu, akaumia vizuri, na hiyo tunakataa. Mimi kama Solomon nakataa kwa hali ya juu. Polisi akinyanyasa mwananchi, hata kama ni mhalifu, na yule mzee hakuwa mhalifu, alikuwa anatembea ametoka zake, akienda nyumbani anapatana na polisi kwa kona, wanampiga viboko, fimbo kubwa kubwa, kumwekelea mateke. We can't allow that in this country. And to the police, the station of Soweto Kayole, we are calling you. The act which took place yesternight at Ghorofa Saba, I'm condemning it with the highest terms possible.
Terms possible.
Tukiona tena mnapiga mwananchi na mzee wa umri ule,
Mbaya sana. Laana hiyo.
mnataka laana ama mtaki watu watembee? Jana watu walikuwa wanavuka mwaka, kabla ya saa kufika hata kuvuka mwaka mshaanza ku raid, mnapiga mzee.
Mwaka. Ushaanza kumpiga.
Hiyo tumekataa and will take all the actions possible to bring you to book. Kama we ni mhalifu na umevaa sare ya karau, toka, toka haraka kabla tukutoe, sababu ni sisi tunaweza kukutoa ama ni sisi tutakubakisha hapo. Nikimalizia,
Ya nini ya Ruto.
Ruto the president, you've stooped too low, you've forgotten your roles as the president of this country, and being that you've forgotten, it's time now for us, the citizens of this great nation, to remind you your roles.
Yes.
We are going to educate you the right way, and I've heard you chest thumping yourself, you are Mr. Right. I'm telling you, you are Mr. Wrong, and you'll know it sooner than later. And before you regret, bend low the vile ulikuwa ukitafuta kura. Saa hii hujali wapiga kura, unawakula wapiga kura. Nawe pia muda wako ukifika utakulwa vivyo hivyo. Asante sana.